Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, ladies and gentlemen, mimi naitwa Soba Tanzania. Of course, kazi yetu ni moja tu, kupiga story na washikaji ambao always wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. For this amount tunapiga story na mwanetu mmoja ambaye kachua goma lake, of course na wengi sana kitaani sasa hivi, na limekuwa goma kali sana au vibana. Itudu kwamba huu ni 2022, kila mtu ana matarajio yake na kila mtu ana namna ambavyo anachia project yake au vibana. Mzee ni aje?
Yeah, kama poa, kama kama zamani mzee.
Wema. Kamera yetu ile kule. Inabidi tuangalie kule sasa. Fahamu kitu kimoja kutokea kwako. Kwanza Watanzania watakufahamu, mimi sipendi mwenyewe ili ajue namna ambavyo ana rebrand jina lake.
Okay. Mimi naitwa kwa majina naitwa Isa, lakini jina la kutafutia ugali mzee natumia Man Tornado.
Man Tornado.
Man Tornado, yes, Man Tornado.
Man Tornado maana yake nini?
Man Tornado hii in English, lakini Kiswahili ni kama tsunami au kimbunga mzee. Kwa yani ni jina nilipata tangu skuli kwa sababu ya zile punch na nini navyo flow au wanasema da mzee unatupeperusha huko kama kimbunga au tsunami. Vitu kama hivyo ndo likaka.
Hivi yani tsunami kwa Kiingereza ndio inaitwa Man Tornado?
Ni mani ni mani like tornado. Mani like tornado. Lakini kwa short ndo nikaamua ni create iwe ni Man Tornado.
Wao wanasemaga ukileta jina ambalo ni tofauti kidogo inakuwa ni kipengele. Wewe ni kama imekuwa kipengele sana mama, utawapa tabu sana mashabiki zao kwanza kutamka hilo.
Sidhani kama ni ngumu kwa sababu hata hii kazi niloifanya naona wameipokea, alafu ni watu ambao wanaona yes, uwezo unaendana na hichi ambacho nimeamua kujiita.
Kuna mtu mwingine aweza kajua hii tornado ni nini, anaanza sasa kufikiria huyu jamaa yule, yeye jamaa fulani hivi, jina sasa inaanza kuwa gumu.
Sidhani kama itakuwa ni gumu kama jinsi nilivyosema, kwa sababu nimejaribu kulifafanua kwamba Man Tornado ni in English na kwa Kiswahili ni ndio maana kuna kwetu kuna wengine wanaita Nado, wengine wanaita Manti, yani ili mradi tu, lakini Man Tornado ndio jina langu ambao kamili.
Kila mzee ambavyo naitamka.
Wewe mwenyewe wepesi wake.
Big time tumetoa project sasa hivi mpya mwezi wa kwanza kabisa mwishoni, lakini pia inafanya vizuri. Hivi kwani uli practice kwanza na mwezi wa kwanza kabisa kwanza na project? Kwa sababu kuna miezi mingine, mwezi wa pili kwenye mapenzi, lakini ukaanza mwezi wa kwanza ambao ni mgumu sana, wenyewe wanasemaga.
Unajua ni kwa sababu gani mwezi wa kwanza? Kwa sababu kuna kazi niliachia nyuma haijafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikasema mwaka ukianza tu itabidi nianze na jiwe moja, ili watu waone kwamba nilichokifanya kile sio kwamba japokuwa hakijaenda, lakini nawaaminisha kwamba nimefanya jambo jingine tena mwaka nimeanza nao.
Hivyo naamini kwenye ile wanasema msemo ngazi kwa ngazi, kwamba kama niliachia jambo alikwenda, maybe upepo ulikuwa umekaa vibaya, lakini ngoma ilikuwa kali. Hebu ngoja nionyeshe watu wengine kwa ngoma hii. Wengine wakaambia inawezekana jamaa kapani kwa sababu aliona ile haijasogea.
Kwa sababu gani? Unajua kuna wengine unaweza kufanya jambo wakalipokea lakini wasikuonyeshe. Unataka kujua kwamba huyu mtu labda ili jambo fanya kwa kubahatisha au vipi, ili kuaminisha kwamba hili jambo nimefanya mjalipokea, basi nawapa jiwe jingine ili mkipokea muamini kwamba huyu mtu yuko serious kwenye hichi anachokifanya. Yeah.
Lakini umetoa jambo na t-shirt. Mbona maandishi umeweka nyuma sasa?
Unajua jinsi t-shirt yenyewe ilivyo ndio imenilazimisha mimi niweke maandishi kwa nyuma kama jinsi yanavyosomeka. Jinsi kama inavyosomeka Karoge Tena.
Okay.
Yes.
Sasa kwamba mtu sasa anakuwa haelewi, maybe ingekuwa hapa kifuani ingependeza zaidi.
Ni kwa sababu ya ukubwa wa lile neno lenyewe, nadhani hapa mbele ingekuwa isingefaa sana kukaa. Sasa nikaiweka huko nyuma.
Okay. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Sasa hivi mapokeo ya hii Karoge Tena yamekuwaje?
Tofauti na ile ngoma iliyopita. Sio makubwa, lakini nadhani watu wataendelea zaidi kunipokea kwa sababu kitu kizuri huwaga kinaenda taratibu taratibu, alafu mwisho siku kinakuwa. Kwa hiyo na imani kitafika sehemu ambayo inatakiwa.
Okay. Zimetoka tuzo bwana juzi kati hapa. Serikali imetangaza kuachia mpaka kwanza kutoa tuzo kwa wasanii. Komenti zimekuwa nyingi zaidi. Umefuatilia Instagram?
Ya, nimefuatilia, nimeona jinsi walivyokuwa na arrange pale. Nadhani ni kitu kizuri kwa wasanii, sababu ilikuwa ni zamani sana ilitokea ika stop. Nadhani serikali imekaa chini kaona kwamba wafanyie jambo ni wasanii.
Kuna kitu ambacho ukielewi kuhusiana na kile ambacho kimefanyika na COSOTA na BASATA?
I say, nikisema sielewi nitakuwa nakosea kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwepo tunaviangalia na tunavifuatilia. Kwa hiyo kuna vitu nimevipata na vingine vinahitaji nipate time kuvifuatilia ili niweze kuvielewa zaidi.
Producer mkubwa sana Stukiz kafanya kazi nzuri sana. Of course, mwaka unaenda watatu anakuambia Producers kwa muda mrefu hawatambuliki na kile ambacho wanakifanya. Why hizi tuzo zibase kwa wasanii tu baada ya kuwa na producer? Why mirabaha pia ibase kwa wasanii bila kuwa producer? Hii comment wewe unaichukuliaje?
Nadhani pia serikali inatakiwa iliangalie hilo kwa sababu hamna mziki bila producer. Kwa serikali pia wamefanya kile ni kitu kizuri, lakini pia upande wa pili hata msimu unaofuata basi wajaribu kuangalia wale ambao wao ndio wanaofanya mdundo na
Sawa, mimi bado niko hapo hapo. Wewe ukienda studio unalipa hela?
Yeah, lazima nilipe kwa sababu producer anatumia time, anatumia na kila kitu na vifaa vile, kwa hiyo lazima tulipie. Lazima tulipie.
Kwa nini sasa producer apewe hela ya mirabaha wakati wewe unampa hela?
Unaweza ukawa unafanya kazi unalipwa, lakini ile kazi inavyozidi kuendelea unahitaji kulipwa zaidi kulingana na ukubwa wa ile kazi ambayo unaifanya.
Lakini ashalipa mara ya kwanza hapo. Na msanii.
Sidhani kama yeye. Hili swala sawa, analipwa na msanii, lakini pia serikali pia lazima itambue mchango wake. Ukiachana na mimi msanii ambaye namlipa.
Serikali tunasajili kazi kule, lakini producer hasajili kazi, msanii ndo kasajili kazi.
Sawa, mimi hapa ndo naenda kusajili, lakini mwisho wa siku lazima iangalie source ya hii ngoma imetokea wapi.
Oh yeah. Sawa. Mwezi wa mapenzi unakuja, tumeachia track sasa hivi Karoge Tena. Au tunasubiri ngoma iende kwanza afu ndio tuachie nyingine?
Nadhani ngoja kwanza ngoma isogee sogee kidogo alafu taachia juu jingine.
Okay.
Yes.
Mwezi wa ngapi huo?
Ni mapema sana kuzungumza, lakini mimi muda wote tu yani, kwa sababu ngoma zipo na ziko store, muda wote tunadropisha.
Sasa muda wote ushangaa unapiga hesabu afu wenzako wanaachia kesho. Wenzako wanaachia afu
Unajua ili uweze yani sio baba bila hata unaweza ukajikuta unatoa ngoma afu unaikuta ile ngoma unaipokea vipi wa Tanzania, unadropisha ngoma.
kutoka Kings Music Alikiba alishinda, alipokea pesa kutoka serikalini za mrabaha wake. Ibra kutokea Konde Gang, lakini hakuna msanii yote kutokea WCB. Unafikiri nini tatizo?
Hiyo sasa mimi mwenyewe bado najaribu kuwaza kwamba ni shida ni nini, lakini nadhani wao waliotoa tuzo wanatambua zaidi kwa nini wamempa yule na yule wamemwacha. Nadhani watakuwa wanajua zaidi.
Kwa maoni yako wewe unafikiri wote walistahili kupewa zile pesa?
Mimi naweza nikasema kwamba wanastahili, lakini wale wanaotoa ndo huenda wakatambua zaidi kwamba nani anastahili na nani hastahili.
Yeah.
Yeah.
Ukipewa nafasi sasa hivi uchagua kufanya naye collaboration katika hayo magrupu matatu, utachagua group lipi?
Kwangu mimi nitamchagua Alikiba kwa sababu gani? Alikiba ni mtu ambaye namsikiliza tangu baki. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye na naye kwa namjua zewe alivyo na najua nikimpelekea jambo naweza tukafanya kitu.
Yeah. Ipe kitu ambacho nataka kuongea na mashabiki zako.
Mimi ninachoambia tu kwamba mimi Tornado ambaye ndo mwenye ile ngoma tena wanipokee na mangoma mengi zaidi yatakuja. Tayari tu mangoma zaidi. Alafu kuna kitu labda nikiweke sawa, sichukulie Karoge Tena kwamba ni kwa sababu Karoge Tena kwa lazima uende kwa waganga. Sasa hata kwenye video sikuweka hata mganga mmoja. Kwa sababu gani? Kwenye maisha kila mtu ana jambo lake ambalo analiamini. Kuna mwingine anaamini akisoma sana anatusua, kuna mwingine akifanya kazi kwa spidi anatusua. Kwa hiyo hii Karoge Tena nisingeweza kazi zote kuziweka sio kazi na nini. Kwa hiyo nimechagua kitu ambacho watu wanaamini wakafanye. Kwa hiyo wakakirudie tena. Ndio maana kuna rhymes mule nakwambia rudia tena na tena kama kila mara sio, kama kila mara sio, rudia tena na tena mpaka mafanikio. Kwa jambo unalofanya rudia rudia, sio Karoge Tena lazima uende kwenye manyanga mzee, hamna. Unaweza kumloga mtu kwa kufanya kazi tu kwa speed. Yes. Unaweza kumloga mtu hata kwa kufanya kazi kwa speed mpaka bosi akaona yes, huyu mtu jamaa ana deserve.
Big time. Instagram unatumia jina gani?
Natumia Mantornado TZ.
Okay. YouTube?
YouTube Mantornado kama kawaida, FB pia Twitter Mantornado, hivyo yani.
Instagram, Facebook, Twitter, kote Mantornado. Mcheki huyu jamaa pia uweze kuenjoy muziki wake mzuri. Mimi ni Seba Tanzania, of course endelea kuenjoy. Nyuma cameras alikuwepo Kemi. Mimi ni Seba Tanzania once again kupitia Neca Media.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.